Jina ni John Morai Mbugua. John Morai Mbugua ana shirika ya kujitolea ambayo inaitwa Street and Slums Integration Project ambayo nilianzisha miaka 10 iliyoisha kusaidiana na vijana wa street families na watoto wale wako kwa street families. Hao ndio nimekuwa nikisaidiana nao kuwatoa kwa barabara na kuona wanaweza ishi maisha mazuri. Sasa wakati tunaongea COVID-19, wakati ilikuja street family tayari walikuwa na janga bado la shida kwa sababu ya mafuriko, kulikuwa bado na shida, bado wako kwa barabara. Na wakati COVID iliingia, wananchi ambao walikuwa wanategemewa na wale street family kila wakati, juu mtoto wa street kawaida yake usurvive na kuduru. Akifanya hivi ni kuduru, anaduru. Ukimwekea hiyo shilingi 10 ama shilingi 5, anakimbilia pale kwa ule mama wa mandizi, kwa ule mama anauza kachai, kauji, anakunywa. Sasa wakati COVID iliingia, hata wale ambaye alikuwa anaomba, wengine in fact wanamtusi kwa sababu wana hasira, hawana chochote, watu wamefutwa makazi, wale walikuwa wanajaribu kuwapelekea hawana, wengine wakawa na hasira, hata mtoto wa street akimkaribia anamrushia mikono kwa ubaya, na si mtoto wa street hajui nini inaendelea, kwa sababu yeye tayari shida ilikuwa imemshika kabla ya COVID. Na sasa COVID imeingia, ule alikuwa anategemea ameishiwa. Sasa imekujia hapa hivi COVID. Wakati imefika, ule mtoto hana mtu wao, curfew ikafuatilia, hana nyumba. Sasa imekuwa masaa ni mbaya, kwa sababu masaa yao wa kuwapatia ya kuomba hakuna kama vile walikuwa naomba. Zile mahoteli zilikuwa zinawapatia left over ama zile zimebakia waletewe, zimefungwa. Sasa hawana njia ingine. Hata vile unasikiaga they are migrators. Hakuna watu wanatembeaga kama street family. Huku kukiharibika anaendaga pale pengine, akisumbuliwa na polisi huku ama kanjo anaenda sehemu nyingine. Sasa serikali imefunga, hakuna kusafiri. Sasa ndio COVID ikamshinda zaidi. Angeenda Nakuru, angeenda Mombasa, sababu basi haziendi, zinapeleka tu mzigo. Sasa sisi hapo ndio tumeona COVID imeumiza mtoto wa barabarani, kwa sababu tayari iliumiza ule mtu alikuwa naombwa. Shida ingine kubwa kubwa ni kwa vile sasa wengine wameanza kukuja kwa street. Kwa hiyo tumeanza kuwa na overwhelming. Wacha hata wale walikuwa kabla COVID. COVID ilipokuja sasa mashida zimekuwa sababu watu wameanza kupigana, watu wameanza kutengana. Hawa watoto sasa wanakuja kukuta wale walikuwa kwa street. So wamekuwa wengi. Kwa hivyo hizo shida ya shelter, food, clothing, tunaomba pahali popote huko unaweza kuja kutusaidia kupitia hapa Single Mothers Association Ziwani Starehe Constituency. Unaweza kuja na utupatie chakula, tutapika hapa na kujitolea, hata usitulipe, sisi hatulipwi, si ni Mungu anajua. Sasa ule anagoja nitampa biskuiti. Biskuiti leo, watoto leo. Haya, wakaoge mkono, watoto wakaoge. Watoto wakaoge. Nitakupatia maji. Leo utapata, leo utapata. Haya watoto. Haya, kamuni. Mara mapangera ini. Ndio naamuka sasa. Sawa. Wewe no kuya thabuni. Na mtoto sabuni. Sabuni tabaki kumuosha.
Haya, mwingine sabuni ya koi. Barakoa nalete Saturday. Ndio zinatengenezwa. Imeisha. Nimekaa miaka 2 bila kuoga. Nimeacha zingine. Ah, good boy. Kwa ni watoto. Kwanza watoto.
Wewe unamjuaje Bravo? Unamjuaje Bravo? Anafanya kazi mzuri? Unamjuaje Bravo? Hebu sema hiyo saidiaje Bravo?
Anatuletea chakula, sabuni, barakoa,
Anatuletea chakula,
Aha.
hatuna maji ya kunywa.
tunakula tunashiba, anatuletea biscuit,
Aha.
Watoto maziwa.
tunakula maziwa, kila kitu.
Okay. Amekuwa kufanya hivi kwa siku gani? Siku ngapi?
Siku mingi sana, mingi sana.
Mingi sana.
Ah. Umesema tumemjua Bravo amewafanyia hivyo siku ngapi na amewaletea nini na nini?
Maziwa, mkate, chakula, sabuni, barakoa, maji ya kunywa, sabuni ya kuosha mkono.
Ah. Ah.
Mpaka uji.
Ati?
Ametuletea mpaka uji.
Aha.
Tumepatia watoto mpaka mabiscuit. Manguo.
Ati yule na nini?
Manguo.
Nani uleta manguo? Nani uleta manguo?
Bravo.
Okay.
Barakoa.
Amewasaidia kwa siku ngapi so far?
Kama tuseme one month.
Haya. Okay. Sawa sawa. Ah.
Chukua, chukua, chukua.
Ah.
Baba.
Evelyn Kemuto.
Na niambie vile huyu anawasaidia na anaitwa nani?
Huyu anaitwa Sami.
Ah. Ah, huyo mwenye baskili huyo, umemuita nani?
Bravo.
Amesaidia aje?
Kutuletea chakula tunakula, tunanawa mkono vizuri, tunashiba, barakoa tunaweka.
Aha. Na we mwenyewe unakaa wapi?
Mimi nakaa hapa Ramogi.
Wapi? Hebu nionyeshe, ndio nionyeshe.
Hapa kwa street hapa. Mimi nalalanga hapa. Mimi nalalanga hapa, sina pale ya kwenda. Nalalanga hapa na mtoto wangu ndio huyu.
Aha.
Mesha.
Wewe ni mtoto wako. Kwa hivyo kupitia chakula Bravo analeta mtoto atakula. Okay. Sawa sawa. Na nyinyi mnaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Mary. Ah.
Mwambie.
Bravo, good, good, good.
Ngoja msinyang'anye sofi.
Haya, wacha turekodi hiyo kwanza kijana nguo.
Zimeisha nguo.
Mama Mesha. Eh?
Haya, watoto wapange laini chakula sasa. Watoto wapange laini chakula sasa.
Ndio hii picha, ndio hii.
Sema asante.
Watoto wapange line.
Made
Madhe, uma hani ni hau.
social distance.
Wewe kijana.
Watoto wadogo. Wewe ni mdogo. Wewe ni mdogo. Kwanza soma
Kaile
Koi, koi, koi.
Nyitĩra haha tondu ngui
Alafu oye ngui, alafu oye irio cia na harĩa.
Nisione mtu hapa.
Haya, koi hawa, hesabu hawa wapatie.
Sawa. Sawa, ondokeni nitawapea chakula. Ama ni
Patia koi. Patia koi. Haya, nani mwingine asaidiaga koi?
Mimi.
Hiyo box niweke kwa. Kwa mama hapa ni kwa mama. Na hiki chakula tunawapatia, wanawapatia. Hawa ndio tunawapa. Kwa hivyo ni mimi pia wana kwa hapa na ya juu. Ni hivyo, kwaherini, tuonane Saturday. Tuonane Saturday. Na mtuombee, mtuombee tupate.
Unasikiaje ukiona watu kama hawa wakikula?
Napona.
Aha.
Napona nikiona hawa wakikula chakula sababu hawana uwezo. Miaka mingi nilikuwa kama hawa mimi hapa Nairobi, na sasa nilipoanza kufanya hii kazi ya kuwaletea wananchi, na waomba mnisaidie, tuwasaidie. Hawa ni kipawa. Sasa nimepona, hata kama nilikuwa sina ya kukula, Mungu atafungua, nitapata ya kukula.
Sawa sawa.
Wewe umepata? Sasa tutakaa. Mimi mgonjwa yangu. Shosho ako sawa, shosho ako sawa eh? Hata ule msichana wenyu ako sawa eh?
Hiyo msichana iko sawa.
Wote wakishaenda shuleni nitawaambia eh? Shosho akipata mahali pa kukaa tutawaleta.
Wewe wamadhe, mnaambiaje huyu raia bila mwaletea food? Mnamwambiaje?
Unaniambiaje koi?
Mnaambiaje huyu?
Koi mnarudisha shukrani.
Mnaambiaje huyu?
Shukrani mingi sana.
Mwambieni wewe.
Tunasema tu ni asanti. Hatuko hata na lunch, tumepata lunch.
Okay.
Leo na Mungu awabariki sana.
Nguo.
Haya.
Hata nguo mmepata eh?
Sawa sawa.
Asante.
Lakini bravo.
Sawa.
Mungu awabariki.
Nitamletea hiyo.
Sawa sawa.
Okay, we are from Single Mothers Association of Kenya na tuna cooperate na Bravo because Single Mothers is about rescuing the young mothers who are in the street ama wale waliolewa mapema, na so we incorporate that with Bravo. Tunakuja kwa streets, tuna feed, and then there are those who want to go back to school, there are those who are their children are maybe sick, so we rescue them, we take care of them, and we have trainings like tailoring, computer. So those who are interested, we ensure that they receive such knowledge, and then after that they are given machines and they begin their lives.
So mnasikiaje leo kuona hao wakikula? What does that make you feel as single mother?
Hey, me, okay, it is fulfilling, eh? It is fulfilling ukiona unaweza saidia msee kwa street because you never know about tomorrow. So it's a blessing.
Okay, bye bye.
Bye. Wameshiba.
Uliza huyo kando yako atakwambia.